The construction of the Rainbow Unit in Utange Primary School sets to be a curtain raiser in instilling hope to the learners who live with disability in acting as a vocational training center. From the decorations and anticipation of the education stakeholder, it is a clear indication that the launch will sign a new beginning. As the saying goes, disability is not inability. Susan Olo, a teacher in Utange, gives the statistic of the students who will be accommodated amounting to 180 that will be able to see their dreams comes to light, including carpentry, welding, beadwork, among essential skills that will be imparted in the learners.
Na leo tuna furaha sana kufungua chuo cha ufundi cha watoto walemavu. Shule ya watoto walemavu ilianzishwa shule ya Utange mwaka wa 2005 na sasa hii miaka 15 bado wale watoto wenye walianza wako hapa, hawaendi popote, wanakuja shule kunywa uji, maziwa, wanarudi nyumbani. So tulionelea tuwafundishe ufundi ili waweze kujitegemea wenyewe maishani. Kwa hivyo tulifuata watu ambao walikuja kutusaidia kujenga, na tulisaidiwa na Make a Difference Foundation, Trust based in UK na Care Education UK. Tulianza jengo vizuri, lakini yule contractor tulikuwa na yeye ali underestimate, alipeana hesabu vibaya. Kwa hivyo tulifika mahali tukakwama, na wakati tulikwama ilikuwa ni wakati wa corona. Kwa hivyo tukawa tumeshindwa kabisa. Kila mashirika na watu binafsi tunaenda kuomba msaada, wanatuambia biashara imefunga, hawezi kutusaidia. Lakini tulikuwa na bahati, tukaongea na Mr. Jasvinda, the owner of Kuldip Safaris and Indiana Beach Hotel, akakubali kutusaidia, akafuata wenzake, familia na marafiki zake, ndio wamekuja wakatumalizia hili jengo, na pia wakatusaidia mpaka tuka equip every room iko na all equipment that are needed kwa watoto kusoma. Na pia ningependa kumshukuru Mr. Hassan Jethwa Ahmed ambaye amekuwa ni contractor. Yeye ndiye alitake over from yule contractor mwingine ambaye alishindwa na kazi, na amefanya kazi nzuri, hata nyinyi wenyewe mkiangalia kweli jengo la pendeza.
Meanwhile, Honorable Suleiman Shahbal applauded the initiative of the structure to bring a huge difference to the disabled learners.
Kwa hii Utange School, management ya school ndio aliamua kuexpand na kufungua section ambayo itasaidia walemavu, na ni muhimu sana kwenye community yetu tusiwasahau ndugu zetu na watoto wetu ambao ni walemavu, na kama anavyosema disability is not inability. Na tunashukuru sana community ya Wahindi kwa walijitolea wakajenga hii skuli, na Assistant High Commissioner mwenyewe amekuja kufungua hii, na wanabiashara wa Mombasa. Naona rafiki yangu Kuldip yuko hapa, naona Hasu ndio alisimamia pia, Vindu kutoka Ulaya. Watu wengi sana wamejitolea kwa wakati huu mgumu, lazima tushukuru sana. So ni kazi nzuri wamefanya, na uzuri wake si kuwa ni elimu ya classroom, ni elimu pia vipi watajisaidia kwa biashara zao na kwa maisha na kila kitu. Ni maendeleo, haya ni maendeleo mazuri, na sisi lazima tuwatie watu kama hawa motisha ili wafanye zaidi. Ni kazi nzuri hii.
Mr. Shyam Sundar Dewani, Assistant High Commissioner of India, inaugurated the project and said it's high time people help building such facility for humanity.
I am very happy that Mombasa and Utange here has got a lovely school, and it needed some help from the community. This community which has come forward to give the help for making this building is very timely. This is a time not only to have education but also to have skills. Only education and book learning is not enough. So the community which they have done today is stupendous. In difficult times, it is very difficult to get people to come forward. So my position as Assistant High Commissioner of India, I feel this is a wonderful opportunity for children, young students, or even those who pass out to develop their skills. But these skills can be upgraded further if they go to India also. We have several facilities for development of skills in India. Different high-level institutes are giving free education, free skill Training courses, and all the expenses are borne by the government of India. So I had just this idea to tell you through media. I would like you to tell all that when the children are through with the schools, they need not worry that what is the next step. After taking the skill development here, then they are ready to upgrade their skills. And this goes on till 35, 40 years. So nobody stops learning. So even if you achieve the age of 20, 25, 30, 35, 40, you can still go, and Government of India promotes that. So all is that as county government, they will come forward to nominate the students, and those students can be then sent to India, all expenses paid, plus exposure to Indian as a subcontinent, as a developing and almost developed country.
Finally, it seems like color will be added to the people who are having disabilities with the Rainbow Unit, which was launched today. Happiness will be seen. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza.